Wa Kenyatta Njoro katika kaunti ya Nakuru wameanza kufyeka vichaka vilivyoko karibu na mto Ndarugu kufuatia ongezeko la matukio ya watu kuuawa na kutupwa kwenye mto huo. Ndani ya kipindi cha chini ya miezi miwili, miili minne imeopolewa kutoka kwenye mto huo, hali inayozua hofu na maswali mengi kuhusu usalama wa eneo hilo. Wakazi wanasema kwamba vichaka hivyo vimekuwa maficho ya uhalifu na sasa wanataka hatua za haraka zichukuliwe na vyombo vya usalama. Kwa sasa tutaungana naye mwanahabari wetu Mike Kialo ambaye yuko Kenyatta Njoro kutupa taswira kamili ya hali ilivyo. Mike Kialo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina.
Naam, asante sana Kirobi ukiwa studioni. Tuko katika kata ndogo ya Kenyatta hapa katika kaunti ndogo ya Njoro ambapo wakazi wa eneo hili wamejitokeza kwa wingi kufyeka vichaka kufuatia ongezeko la watu kuuawa na wengine kuja kutupwa katika mto huu ambao uko katika na hivyo basi nitakuwa naungana nao waweze kunielezea ni idadi ya watu wangapi ambao wametupwa na kuuliwa kutoka katika mto huu ambayo iliweza kuwasababisha wao kujitokeza hii leo na kuweza kufyeka vichaka. Nikianza na wewe mama, pengine ukianza na jina lako, unieleze jina lako na uniambie leo pengine shughuli gani inaendelea hapa.
Kwa majina naitwa Josephine Kairo. Mimi ni mkaaji wa Sunrise, lakini Piave, watu wa Piave, Sunrise, Belba, Kikapu, kwa sababu barabara yetu kutokea ukienda Nakuru au ukienda Njoro ni barabara ya pekee upite kutoka kwa barabara main. Na leo tumefika hapa kwa sababu ya kufika ama bushe zenye sababu ya tupata hapa tuma.
Bila shaka mtazamaji, samahani kwa hitilafu ya mitambo ya kupeperusha.